Naitwa Mantawera Hamisi, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Pwani. Leo tumekutana na viongozi wa vyama vya msingi, yani AMCOS, kwa wilaya ya Mkuranga katika kikao kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa korosho wa mwaka 2023/24 ambao tunatarajia kuanza tarehe 25 mwezi Oktoba. Kubwa ni kwamba tuna maandalizi ambayo sisi kama chama kikuu tumeyafanya kwa maana ya ugawaji wa magunia, namna ya kuendesha hiyo minada. Tumekutana ili tuweze kuelezana namna gani ya kuenenda kwenye msimu, kwa maana kwamba tunahitaji viongozi wa AMCOS kwa kushirikiana na wakulima tuweze kudhibiti ubora wa korosho ili tuweze kuwa na korosho nzuri ambazo zinafaa kwenye soko la dunia, tuweze kuvutia wanunuzi wengi waje kununua korosho zetu za mkoa wa Pwani, kwa sababu zao la korosho lina changamoto kubwa sana, na udhibiti ubora wa zao la korosho unaanza kwa mkulima mwenyewe. Na nitoe rai, tumie fursa hii kutoa rai kwa wakulima wa mkoa wa Pwani na viongozi wote vyama vya ushirika kwa maana ya AMCOS, ni kwamba udhibiti wa ubora wa korosho unaanza kwa ngazi ya mkulima mwenyewe pale anapoandaa shamba lake, anapoiokota korosho yake, anapoikausha na kuichambua na baadaye kuipeleka kwenye chama cha msingi. Anatakiwa afanye utaratibu hizo zote kwa kuzingatia mafunzo ambayo tumeyatoa huko awali na kwa kuzingatia maelekezo yote ambayo yanatakiwa na vyama vya ushirika kuyatimiza. Tukifanya hivyo, tutakuwa na korosho bora, korosho ambazo kila mnunuzi atahitaji kuja kuzinunua na wakulima wetu wataenda kupata tija kwa kupata bei kubwa kwa msimu unaokuja. Kwa viongozi wa vyama vya ushirika tumewasisitiza waendelee kuwa waadilifu. Ni kwamba tunapokwenda kuendesha minada hii, malipo ya wakulima tunapokuwa tunazilipa fedha hizo kwenda kwenye AMCOS na AMCOS walipe wakulima, tuna muda ambao tumeutenga ndani ya siku 10 kuhakikisha AMCOS zimemlipa mkulima na kila mkulima amepata fedha yake kikamilifu. Sisi kama chama kikuu tutaendelea kufuatilia tukifanya malipo, je, wakulima hao wanapata fedha zao kwa muda ambao upo kwenye mwongozo yetu? Zaidi ya hapo, viongozi wote ambao wanakiuka miongozo tuliyoitoa tutawachukulia hatua stahiki. Sisi kama chama kikuu tunatarajia kuwa na msimu ambao utakuwa na korosho zenye viwango vinavyohitajika, wenye ubora ambao unahitajika. Sasa tumefanya nini sisi kama chama kikuu? Tumeamua kugawa vipima unyevu kwenye AMCOS zetu zote kwenye kila wilaya ili udhibiti wa ubora huo unaanzia baada ya mkulima kuleta korosho zake kwenye AMCOS. AMCOS pale wao wanapima unyevu wa korosho kabla ya kuzipeleka ghala kuu, ili kusitokee mkanganyiko wa kwamba korosho zimeonekana bora kwenye ngazi ya AMCOS, zinapofika kwenye ngazi ya ghala kuu zinaonekana tofauti. Lakini pia ni wakulima kuwa na uhakika wa korosho zao kwamba korosho zinapokwenda ghala kuu, kama ni daraja la kwanza, basi mkulima anajua korosho yake ni daraja la kwanza, na kama daraja la pili mkulima anakuwa anajua hilo. Lakini yote kwa yote unatarajia kuwa na msimu ambao korosho zote ziwe za daraja la kwanza kulingana na maandalizi ambayo tumeyafanya juu ya udhibiti wa ubora wa korosho hizo.